Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba story kubwa sasa hivi Tanzania kwenye upande wa soka ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Hapa nazungumzia Simba Day ambapo kilele kinafanyika siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka huu. Ukiweza kushuhudia wakiweza kufanya utambulisho wachezaji wao pamoja, umeweza kushuhudia sasa hivi wakiweza kufanya utambulisho wa jezi zao mpya kwa ajili ya msimu wa 2021 22. Hapa nazungumzia ambazo watakuwa wakiweza kuzitumia katika michezo yao. Hapa nazungumzia ligi kuu Tanzania bara. Sasa umeweza kushuhudia pia utambulisho wa timu itakayokwenda kucheza na Simba siku ya Simba Day. Unafahamu kwamba kuna game pale huwa inapigwa kama ilivyokuwa kwa upande wa Young African walivyoweza kucheza dhidi ya Zanaco. Pia wekundu wa Msimbazi wameweza kuialika Al Ahly kuweza kuialika TP Mazembe kumlazi. Sasa unaambiwa kwamba mambo yameweza kwenda ndivyo sivyo, yani kama ilivyokuwa kwa Al Ahly. Unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi awali walisema kwamba watacheza na Al Ahly, lakini mambo yakabadilika njiani, ukaweza kushuhudia kwamba ni TP Mazembe. Sasa unaambiwa kwamba na TP Mazembe kwao mambo pia yameweza kuharibika. Unaona kwamba unaambiwa kwamba klabu ya TP Mazembe huenda ama kwa sababu ya kauli yao ni moja kwa moja kwamba hawatoweza kutua ndani ya ardhi ya Tanzania. Unaambiwa kwamba hii ni baada ya TP Mazembe kuiomba shirikisho la soka nchini Kongo, Linafoot, shirikisho lao linaitwa Linafoot, kusogeza mbele mchezo wao wa ligi kuu wa huko Kongo Septemba 19 ili waweze kushiriki mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba siku ya Simba Day. Unafahamu kwamba tarehe 19 ndio Simba Day, na huko Kongo mchezo ambao wa TP Mazembe wanacheza siku ya kuanza kwao, mchezo wa kwanza wa ligi utachezwa Septemba 19. Na TP Mazembe unaambiwa kwamba bado wako nchini Morocco kwa ajili ya pre-season. Wameandika barua toka juzi, lakini mpaka sasa bado haijaweza kujibiwa kutokana na hayo maombi ya kuweza kusogezewa mchezo wao ili waweze kujiunga na Tanzania kwa ajili ya Simba Day. Pia kiongozi wao ameweza kufunguka baada ya kuweza kuomba sana shirikisho lao waweze kusogeza mchezo. Pia ameweza kutoa taarifa yake kwa Watanzania na wanasimba kutokana na kuweza kuailisha kuweza kutua Tanzania. Unaambiwa kwamba anamnukuu alichokisema kiongozi wa TP Mazembe, anasema kwamba tumejaribu kuweza kuzungumza na kiongozi wa shirikisho letu la mpira Kongo, lakini imekuwa mambo ni magumu kuweza kusogeza mbele mchezo wetu wa ligi kuu, lakini hakuna dalili zozote za kuweza kujibiwa maombi yetu. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa Watanzania pamoja na wanasimba wote ambao walikuwa wakitegemea kuweza kuona TP Mazembe kikosi chetu kikiweza kutua hapo Tanzania. Kwa hiyo hapa ni rasmi kabisa, TP Mazembe hawatoweza kutua ndani ya kikosi ndani ya ardhi ya Tanzania kwa ajili ya Simba Day. Kwa Simba huenda akatoa tamko lingine kuweza kuangalia timu nyingine, kwa sababu walisema kwamba timu ziko nyingi ambazo wanatamani kuweza kucheza Simba Day, huenda akachagua moja nyingine na sio TP Mazembe. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande.